Cha kutoa mafunzo ya udaktari na uuguzi nchini KMTC tawi la Kerugoya kimepata msukumo mkubwa wa maendeleo ya miundombinu baada ya mipango ya kutangazwa ya kujenga ukuta wa kuzunguka chuo na mabweni ya kisasa ya wanafunzi, huku mradi huo ukikaribia kukamilika. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi huo, Mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari alisema mkandarasi amemhakikishia kuwa kazi kuu za ujenzi zitakamilika ifikapo mwisho wa Septemba. Ili kurahisisha upatikanaji wa mafunzo ya tiba ya gharama nafuu katika kaunti nzima, chuo cha KMTC tawi la Kerugoya kitapata sura mpya baada ya mpango wa kukarabati miundombinu ikiwemo ujenzi wa ua wa kuzunguka chuo hicho na mabweni ya kisasa ili kuboresha makazi ya wanafunzi.
We had come to supervise the progress on our KMTC, and you can see they are on the last phase, and they have told us that within the month of September they will be able to conclude. And I want to assure the people of Kirinyaga Central and Kirinyaga County as a whole that by the time we get to the end of this month, we'll start doing this perimeter fence and we'll finish this building. And the Ministry of Housing is doing some hostels around here. I've spoken with the minister in charge of housing and the PS in charge of housing, and they've told they'll be floating the tenders to do our hostels within the next 1-2 weeks. So we trust by September we should be starting our hostels here so that we can have a KMTC in Kirinyaga County.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa ujenzi huo, mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari alisema kuwa ujenzi wa mabweni utachochea biashara katika mji wa Kerugoya kupitia ongezeko la mahitaji ya nyumba za kupanga, usafiri na huduma nyingine.
Kirinyaga County is one of the counties, very few counties, that did not have a KMTC. And leaders come, they promise, leaders come and promise and they go. But I want to thank the people of Kirinyaga Central and Kirinyaga County for being patient, because today we can brag that we have one of our KMTC within Kerugoya.
Aliwataka viongozi kuelekeza nguvu zao katika utekelezwaji wa miradi ya maendeleo badala ya kuanza kampeni za mapema, huku akifichua miradi mingine ikiwemo ujenzi wa chuo kingine cha KMTC eneo la Gichugu na kukamilika kwa hifadhi ya viwanda vya Ndia ambapo inatarajiwa kuzalisha ajira kwa zaidi ya vijana 10,000.
And I want to assure our neighbors, the people of Gichugu, that we are also following up so that they can also have a KMTC. Because we have, you remember the KEMRI in Mwea? Mnakumbuka ile KEMRI ilikuwa na mvurutano? I want to assure you as we speak today, KEMRI in Wamumu has commenced and it is being constructed. Sawa sawa. And the reason we are telling our people, they let us continue working because we want to bring development within our county. If we look at our EPZ, which is being done in Sagana by the governor plus the national government, it's about 90% complete. And when that industrial park is complete, our 10,000 youths will find jobs in Sagana Industrial Park. So for these people who want to bring us to politics, this Surrey, we are telling you that our contract for 5 years is still on. We'll continue soldiering and bringing development to our people.